Mpenzi mtazamaji, tena nakukaribisha kwenye mtandao wetu wa Mwamogusii TV, lakini si mtandao ila ni TV yetu ya Mwamogusii ambayo ipo njiani, ambayo imewekwa kuni na tokota. Kesho kesho kutwa waipata hapa hapa ndani ya Mwamogusii TV, na ukiwa kwenye maeneo ya Nairobi, maeneo ya Narok, maeneo ya Nakuru, hata waliko Mwanza Tanzania, tunakuja. Leo nimekuja hewani kwa sababu ya kipindi hichi ambacho kimetokota sana na kwa sababu ya demand ya watu wengi sana Mwamogusii. Kwa wale ambao wanipati, nasema kwamba kama uko pale, nipe dakika moja, dakika mbili, ili tupate kuzungumza ili jambo, tupate kusemezana na tupate kutafuta suluhu la kudumu. Kuna huyu dada ambaye tumeweza kuongea naye siku mbili tatu zimepita, na nikasema kwamba kuna mambo ambayo yanaendanga kiroho. Najua kuna mambo ambayo ni kuzungumza na mbingu, na kuna mambo mengine ambayo unakuta kwamba watu wazungumza kwenye ndimi, ndimi hizi wazungumza na mapepo. Leo hii nakuletea mambo ambayo ni mambo ya mbingu, ni mambo ambayo yanahitaji spiritual connection. Wale ambao ni wachungaji, wale ambao ni waombaji, kina mama ambao wanajua kuomba, aha, hapa ndipo nahitaji msaada wako. Siku nyingi nimekuja katika kipindi ambacho tunakijua kwamba aha, msaidie mwenzio akiwa hai, na kuna mambo baadhi imekuwa nikiomba kwamba nisaidie hili na hili, na nashukuru Mungu kwamba Mungu ajibu maombi. Sasa nimekuja mkaba na nini ambalo na jambo ambalo linafanana kama lile lingine ambalo hapa nahitaji ushauri na nahitaji maombi yako. Kaa kidete, ukae vizuri, uchukue chai ama maji ukunywe, sababu nitachukua muda kidogo upate kusikiza story hii, na ikiwa kwamba wewe mwenyewe ni muhusika, uje tujiunge pamoja, tutafute suluhu. Na ikiwa kwamba hujalisikia hilo jambo, na ikiwa uenda kanisani, tuhitaji maombi yako kwamba tutoke kwenye maombi, kwa sababu tunajua kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya sababu ambazo ni za sababu hatuwezi tuka reveal identity, lakini ulichukulie kuwa serious na utuongoze na utusaidie kile ambacho twakitaka kwa sasa. Jinsi ambavyo tumezoea kuyaanza mambo, leo hatuanzi hivyo, tunaanza kwa njia ambayo ni tofauti. Ha, niko na dada mwenzangu hapa, ni dada ambaye hajapata jiko na ni wakati wake, nadhani kwamba wakati mzuri wa kupata jiko, lakini kwa sababu jinsi ambavyo mambo yamekuwa yakienda si sawa. Haya, dada, how are you?
I'm fine.
Uko salama?
Kabisa kabisa.
Habari ya siku nyingi.
Si mbaya.
Uko salama kabisa?
Nashukuru Mungu.
Okay, that's great. Basi kwa sababu hatuwezi tukaanza kule watoka wapi, waitwaje, nini na nini, ni jambo ambalo si vizuri kuliweka wazi, na ndio maana katika picha yetu tumeweza kuiweka kuna ukungu kidogo, kwa sababu ya sababu zile ambazo wajua mtu ambaye anapiga picha mambo hayo unayaelewa, na yule ambaye hajui wataka kumuona, lakini najua siwezi nikamweka wazi upate kumuona. Sasa dada, tuseme kwamba una miaka mingapi kama sasa hivi tuseme?
Saa hii niko na miaka 27.
27 years.
Yeah.
Okay, 27 years, miaka kweli, miaka imeenda hapo. Na tuseme sasa mtu akitaka kuolewa yani unasikiaje kama anatakikana awe na miaka mingapi?
Okay, kulingana na mimi, mimi kenye najua ni mtu hafai kufika miaka 30 kama hajaolewa.
Aha. Kama hajaolewa.
Lakini jinsi ilivyo, tunasema kuwa God's time is always the best.
It's always the best.
So me sometimes mi huchukulia like bado Mungu hajakubali niolewe ama bado kuna kenye anataka nifanye labda. So sijui, hiyo ni maoni yangu.
Okay. Sasa uwaona kama umesema kwamba mtu atakikani kufika miaka kama 30 hivi.
Vile wanasema.
Aha, wewe umesema ndio. Lakini tuseme hivi, unaona kama miaka 3 ikija kukupita tu hivi ama ikienda, unaona kama bado umechelewa, au sio?
Yeah, mimi Kulingana na mawazo yangu ama ya binadamu, wanasema mtu akifika miaka 30 bila mchumba,
Kulingana na mawazo yako yani. Bado network imekatika. Lakini bado wasema kwamba God's time always, it's always the best.
Yeah.
Okay, sasa tuseme kwamba umekuwa katika mahusiano, sio?
Nimekuwa katika mahusiano ya
Kama sasa mahusiano mangapi hivi?
Mingi, naweza sema mingi.
Mingi.
Na ile kuachana yenye tunaachana
50, 100, 30, 7, kama ngapi?
Okay, kama tano ile ya serious.
Kama tano ile ya serious. Ingine ya kupita pita tu.
Ingine ya kupita pita kama kawaida.
Haya, haya, mpenzi mtazamaji, basi sijui wewe mwenyewe umekuwa katika mahusiano mangapi kitambo uje kuolewa. Unajua kuna watu ambao kuna historia ya ajabu ajabu. Ukija kusikiza wako unasema, "What? What? Are you serious?" Now, hapa hapa niko na dada ambaye anasema kwamba amekuwa na mahusiano na si moja, lakini matano yale ambayo yamekuwa serious mpaka anaona leo kesho mie naenda. Anaanza kujipanga, anaanza kuona akiwa na mimba, anaanza kuona akiwa na bwana. Lakini unakuta kwamba bin ghafla yatokea yale mambo ambayo hayaeleweki. Tuseme kwamba, sijui kama wakumbuka kwamba mahusiano yako ya kwanza yamekatika vipi?
Siwezi kumbuka.
Huwezi kukumbuka? Haya. Yaani tuseme sasa kule kuachwa ama jamaa ameenda tu amepotea tu hivyo yani. Amekuacha kwa mazingira yepi yani?
Okay, kuachwa.
Jambo ambalo lilifanya kwamba akaenda lipi?
Yaani ile kuachana yenye tunaachana mi sichukulii kuwa hii kitu yenye nafanya ni serious yenye inaweza fanya tuachane. Ni ile tuko sawa, tuko sawa, lakini at the end of the day unapata mtu ameenda na ameenda hivyo.
Okay.
Hata ukamtafuta na simu hapatikani.
Hapatikani.
Hata ile unataka kumpata, humpati. Sasa mpaka wewe mwenyewe unajidharau, unasema, "Kwani mimi ndio nini? Shida yangu ni ipi? Nishinde kutafuta mtu."
Unaona sura unayo.
Naona sura ninayo.
Mwendo unao.
Mwendo ninao.
Kimo unacho.
Niko sawa, nafaa kuwa na mtu.
Mpaka unajisarau.
Sina.
Aha, tuseme sasa, tuache ya kwanza kabisa, tuje kwenye mahusiano yale ambayo second last tunasema kwamba, sidhani kama umesahau kwa sababu huenda ikawa ni jana, huenda ikawa ni juzi ama mwaka uliopita, sababu mwaka ulipita juzi tu, au sio? Tuseme kwamba mahusiano ya second last yameisha vipi?
Sasa ya second last iliisha, sikumbuki nini ilikuwa mbaya, but ni ile mchumba nilikuwa naye hiyo wakati. Tulikuwa tumeagree tunaenda mahali kama kawaida, wachumba wanaenda mahali,
Kujivinjari kidogo, kujipa raha yani.
Hiyo sasa, unaelewa. So siku hiyo hakunipigia simu aniambie tunakutana wala tutafanya aje. Akaenda yeye kawaida kwenye tulikuwa tunaendanga. Akapewa kenye alipewa. So mi nakuja kupigiwa simu baadaye kuambiwa, "Kwani leo vipi, hatukuoni hapa?" Nikamwambia, "Hapana, sijui nini inaendelea."
Yes.
Lakini nitajua tu. So rafiki yangu akanipigia simu akaniambia, "Uko wapi mrembo?" Nikamwambia, "Hapana, niko kwa nyumba na siwezi kuja kama mwenyewe hajanihitaji."
Okay.
Huenda ikawa kuna sababu zake, ama leo anataka kuwa na mwingine, sijui.
yes,
Akaniambia, "Hapana, hufai kufanya hivyo, labda mtu ako na stress zake na huwezi mwacha mahali kama hapa."
Yes.
So nikajitoa, nikakuja mpaka kwenye alikuwa. Kufika pale akaniambia, "Hapana, mi hata nilikuwa niende kwa nyumba, siwezi kaa hapa. Itabidi tu tuende."
Yes.
So ile tuko kwa njia tunaenda, nikamwambia, "Hapana, siwezi rudi kwa nyumba na nimetoka kwa nyumba saa hii. Nafaa nikunywe chai mahali." Akaniambia, "Sawa, kama ni chai wewe utabaki ukikunywa, mi sibaki tena. Naenda juu kesho niko na shughuli zenye nafaa kufanya." So akaenda, but hakuenda kabisa. Kisha baadaye kama dakika 20 hivi, akarudi. Akanipata niko na rafiki yake. So venye alinipata niko na rafiki yake pale,
Rafiki yake alitokea ghafla ama ulimwambia, sababu ya upweke pia labda ulimuita ukasema kwamba njoo unipe company kidogo, ama alitokea tu?
Rafiki yake alitokea ghafla. Pale kwenye nilienda mi ningekunywa hiyo chai ama nikule hata supper kule, nitoke niende kwa nyumba.
Yes.
So rafiki yake akatokea ghafla na ni rafiki, hakuna venye ningemuachilia hivyo, okay, ama nijifanye Nikamwambia, "Njoo ukae hapa."
simjui. Lazima mngeongea kidogo.
Alipokaa hapo kidogo tu, huyu naye akatokea kighafla. Kukuja pale akaniambia, "Oh, kumbe nimekuwa nikifikiria mnaweza kuwa na uhusiano na huyu." Nikamwambia, "Hapana, si hivyo venye unafikiria. Mimi huyu nimempata hapa kighafla." Nikamwambia, "Njoo ukae hapa na mimi." Na yeye akaamua kukaa. Hata hajaitisha kitu yoyote, ako tu na maji. Akaniambia, "Hapana, mimi sasa kitu kuanzia saa hii hakuna kenye tunaweza ongea." So huyu rafiki yake akaniambia, "Mimi kama imefikia hapa na huyu jamaa anaweza kuwa serious venye nimemuona, acha tu nijitoe."
Wacha nitoke yani.
So jamaa akajitoa. Ule pia akarudi, nikafikiria sasa ameenda kabisa, hatarudi tena.
Yes.
Tena kidogo ndio huyu tena akarudi. Sasa vile alirudi pale akanibembeleza, akaniambia, "Mimi sina shida, amka tu tuende kwa nyumba." So nikaingia kwa gari, tumeenda kwa nyumba. Hakunipeleka kwa nyumba, akanichukua kichaka fulani.
Akanichapa akiniambia ataniua, mbona nikae na rafiki yake, na nilikuwa najua ni rafiki yake, sijui rafiki yake vizuri, anaweza kuwa hadi ako na ugonjwa. So yeye akachukulia labda tulikuwa tuna date kitambo. Nikamwambia hapana, mimi sijaifanya kitu kama hiyo. Hapo ndiyo alinichapa, akanichapa ile ya serious, akanitoa hapo, akanipeleka hadi kwa nyumba. So akaniambia tena usiwahi nipigia simu. Kama kawaida ya sisi wanadada, mi kesho kuamka nikampigia simu, nikamwambia tunaweza kutana tu solve ile issue ya jana. Akaniambia sawa, sina shida. Kidogo tu hivi nikampata kwa nyumba. Akaniuliza ulikuwa unasema nini? Nikamwambia hapana, mimi mambo ya jana sikuwa nayaelewa. Kwani kulikuwa na nini? Kulikuwa na shida gani?
Kulienda vipi?
Akaniambia hapana, mimi sina shida, ni vile tu nilikuwa na maishu zangu, ndo nilikuwa najaribu kusort. So akatoka akaniambia acha niende, nitatafuta mahali tukule lunch, tuongee hiyo maneno tumalize. Alivyoenda mi nikakaa kule kwa nyumba nangoja tu nipigiwe simu, niambiwe tunaenda mahali fulani kula lunch. Sikupata simu yoyote. So hivyo ndivyo alienda, ikakuwa mi nachukulia like atarudi tu na ile mimi siwezi enda kutafuta mtu, nampigia simu hachukui. Ikakuwa hivyo like mi naona ni mchezo, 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 mchezo. Ikawa hivyo.
Tuseme mpaka sasa hujaimuona.
Mpaka sasa sijaimuona. Okay, tunaweza kuwa tuna meet mahali, labda yeye ako kwa gari na mimi niko kwa mguu natembea. So mi tukikutana na yeye nasikia like nitajificha wapi? Hata yeye hatakangi tukutane na yeye.
Lakini mahusiano yaliisha.
Mahusiano yaliisha kabisa na yani yenye huelewi nini ilikuwa mbaya.
Kwa njia tatanishi.
Hata ukijaribu kutafuta makosa ilikuwa wapi haupati.
Huoni. Okay. Hiyo ni ile ambayo tunasema kwamba ni recent. Sitaki kuulizia ya pili kwa sababu nimesikia ni heartbreaking. Ni stories zingine ambazo ukikumbuka ni kama inakurudisha kule ambako umetoka. Nataka tuje kwenye mada yetu ambayo imetuleta hapa kwamba tunataka ushauri na pia tunahitaji kitu ambacho tunasema kwamba ni maombi kwa sasa, na tunahitaji kumwona mchungaji yule ambaye yupo serious atutafsirie na atuambie kwamba sababu ya hiki na hiki ni kipi. Nakumbuka kuna wakati ambapo David alikuwa anatatua ndoto, yani mfalme akiwa kwenye ndoto wanamletea kule kwenye kisimba, akaweza kutatua ndoto zile na kuziweka wazi mpaka mfalme akaelewa. Sisi kama binadamu na wale ambao labda tuko wachanga kwenye imani, kuna mambo ambayo hatuyafahamu na ni vigumu kumpata moja kwa moja mtu ukamwelezea tatizo hili na hili na akaweza kulitatua. Wengine wanamwambia na anabaki akishangaa tu, anapigwa na butwaa na anaenda zake. Sasa tumekosa mtu wa kumweleza jambo hili atuambie ukweli ni nini ambacho kinaendelea. Ndio maana tumekuja hapa. Hapa najua kwamba ni Mwamogusii na tutawapata wengi wale ambao ni washauri ambao wataweza kutuelekeza na kutuweka kwa njia ambayo ni sawa. Labda uko pale, uko wapi kule sijui, lakini najua kwamba kwenye video hii hapo chini utaweza kuacha ujumbe ule ambao utaweza kutuelekeza na kututafsiria na kutuambia kwamba ukiona ishara kama hizi na hizi, haya basi jua kwamba hili lipo na suluhu lake ni hili. Sasa dada mwenzangu, kuna haya masuala yamekuwa yakitokea na haswa yamekuwa yakitokea masaa ya usiku. Sijui kama mara ya kwanza kabisa unakumbuka kitendo hichi kikifanyika ilikuwa lini, lakini kabla niseme kitendo, sitaki kuassume kwamba hawa wapenzi watazamaji wanajua ni nini ambacho kinaendelea, lakini hata kama ingawa title yetu inaongea, ni vyema kwamba tupate kusikiza moja kwa moja toka kwako. Hili jambo likoje?
Okay, hili jambo ni ngumu sana kulisema kwa mtu. Kama kawaida yangu mimi nilikuwa naona hii ni kitu ya kawaida yani. Hata sikuwa najua ati ni mbaya. So nikikumbuka vizuri nikiwa na umri wa miaka 15.
15 years.
15 years.
Okay.
Hapo ndipo nilianza kuota ndoto fulani fulani. Nakumbuka nikiota ninaona shimo, ninaona nyota ndani kwa hiyo shimo.
Yes.
Haya, kutoka hapo nakumbuka naota maiti. Kuna anko yangu alikuwa amekufa, naota anko yangu Nimemuona amevalia nguo ya white.
Unamuona akija.
Sasa siku ingine niliota huyu anko yangu amekuja.
Kwanza hata ilikuwa mchana tu, nimelala tu hivi kwa nyumba, kulikuwa kunanyesha. So nikaota huyo anko yangu amekuja, nimemuona. Na venye niliamka kutoka kwa usingizi, nikaambiwa maanko zangu wawili wamegongwa na radi, na kisha baadaye wakaona kuku imepita mbele yao. Ile kuku ilivyopotea, wakaona sasa huyo anko yangu huyo maiti sasa akipita mbele yao. So mi sikuwa naona.
Hiyo kupigwa na radi ilikuwa real?
Na radi. Eh, kupigwa na radi ilikuwa real. Like nililala mchana nikaota nimeona anko yangu amepita kama amevaa nguo ya white.
Yes, kuamuka.
Kuamuka, mvua inaendelea bado kunyesha, nikaambiwa anko zangu wawili wamepigwa na radi na kuku ya red imepita mbele yao.
Waliwaona. Huyu sasa nasimulia ni yule ako hai, ameona kitendo kikifanyika.
Eh, hao walipigwa na radi ya ukweli, walitolewa kwa nyumba na radi. So venye hiyo radi iliwapiga, wakaona kuku ya red ikipita.
Wakaona kuku na wakaona yule ambaye alikuwa amekufa.
So venye ile kuku ilipotea hivyo, wakaona pia huyo anko yangu amesimama mbele yao. Sasa mimi hiyo bado sikujua ni nini na sikuambia mtu, ikapita tu.
Ukuichukulia tu kama serious.
Sasa ikafika mahali ninaota.
Hukusema kama umeota?
Ah, sikusema.
Okay.
Ndio nayo sikuambia mtu yeyote.
Okay.
Sikuwa naona ni kitu serious. Nilikuwa nachukulia tu, ah, hiyo ni ndoto ya hiyo, yeah, ni ndoto za kawaida.
Kimzaha tu yani, ni ndoto za kawaida.
So ikafika tu ndoto za ajabu ajabu, ila mi sijui maana yake ni gani. Ikakuja kufikia ninaota niko na mwanaume. Siku zingine naona ni fulani, siku zingine sioni. So
Kuna siku ambayo umeona sura kabisa?
kuna siku nimeona like ni baba yangu. Tena siku ingine nikaona ni jamaa yangu sasa mwenye nilikuwa na date hiyo time. Sasa saa zingine inakuja unaona sura, saa zingine huoni sura, saa zingine inaanza kabisa venye unaweza anza romance na mtu hadi mumalize kila kitu. Na jambo la ajabu ni ile mimi huenjoy sana hiyo sex ya ndoto kuliko hii sex ya ukweli.
Okay.
So nikakuwa ninaota, ninaota. Ile tu tumekaa na marafiki zangu hivi nikaanza kuwauliza, "Nyinyi mmeiota hivi?" Mmoja akaniambia, "Hapana. Na hiyo si kitu ya kawaida. Hiyo ni kitu mbaya sana, unafaa maombi." So siku moja nikaamua, like nilikaa tu nikajiuliza, kwani si kitu ya kawaida? Na mbona ninaiota kila siku? Yaani ni kama ni kawaida.
Okay.
So nikaona enyewe hapa kuna kitu. Nikaandikianga pasta wangu message, nikamwambia, "Pasta, ninaota hivi na hivi." Juu kufikia pasta wangu si rahisi. Nikamwambia, "Ninaota hivi na hivi, tafadhali niombee." So sijui pasta hakureply, lakini nikakaa kaa like some months. Sijaiota, nikaambia Mungu, "Mungu, asante. Hii kitu haikuwa ya kawaida na ni kama imeniondokea, asante Mungu."
Imeniondokea. Okay. Yeah.
Sasa tena after 3 months tena ikarudi tu. Ikarudi tu, ninafanywa hivyo, hivyo, hivyo. But nikalala, nikiomba nilale, sioti. Nisipoomba nilale, ninaota. So ikafika mahali ninalala na Biblia kwa pillow. Ninaomba Mungu nalala, ikanipotelea. Sasa tena juzi juzi imerudi. So ndio nilikuwa najiuliza, kwani hii kitu mbona?
All the time.
Alafu ikinikujia hivyo mimi hata mwanaume mgani akanikatia kwa barabara, sioni kama ni mwanaume.
Huwezi.
Alafu mimi sinanga ile hamu ati leo najisikia hivi. Sina. So venye nimekuja kurealize nikasema ama ni juu labda ninakuanga na hizi vitu usiku na nina feel like nina enjoy zaidi kuliko venye niko na mwanaume real. So naomba tu mwenye anaelewa hiyo inamaanisha nini, ama mwenye anaweza nisaidia, anisaidie tu tafadhali.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, ndo swala zito hilo ambalo nilikuwa nataka tuzungumzie, na najua kwamba kwenye channel yetu kuna waimbaji, kuna waombaji, kuna wachungaji ambao labda mnaelewa mambo haya kiroho vizuri, na haikuwa vema tuliweke wazi, lakini kwa sababu tutaka ushauri, na kama rafiki akikuelezea jambo ulisikize tu na uende kuzunguka round round kuambia watu pasi na kumsaidia, hujamsaidia. Tukaona tutua, kwa sababu huku kuna wengi ambao imani iko sawa, na if they try to pray, if they try to translate this thing, tunaweza tukapata suluhu la kudumu. Ashasema kwamba akiomba hayaoni mambo, akiana Biblia hayaoni mambo, lakini pindi tu kidogo anapo labda amechoka na analala, anakuta kwamba ghafla amevamiwa na amepata kufanyiwa kitendo. Sasa kama uko pale na wewe ni mzuri kwa kuyaelewa mambo kama haya, ama yashakufanyikia wewe, tunahitaji ushauri wako hapa hapa Mwamogusii TV. Ndio maana tunaita Mwamogusii TV kwa sababu ni community kubwa sana, na tunayaleta mambo wazi hapa Ili tupate kusaidiana, kubebeana mizigo na kuyatatua yale ambayo yanatukumba miongoni mwetu na hatupati jibu. Sasa nataka nijue mawili matatu kwamba mambo haya yakifanyika, yanafanyika katika which intervals? Is it every day?
Okay, inaenda na wakati. Kuna wakati inafika ni kila siku ama kila dakika yenye nitajihisi kulala.
Every day.
Nikilala tu hivi ninaota hivyo.
Okay.
Yeah.
Na katika ndoto zako, katika fikra zako, katika usingizi wako, unajuanga ama unasikia vile mambo yanaanza?
Nasema kuna siku nitaota like nimeona fulani, fulani amekuja, tukaanza hivi, tukaanza hivi hadi tukamaliza. Saa zingine, sasa kama ya juzi juzi, niliota nikimaliza tu. Saa zingine kabisa ile yani like real, nikaota nikimaliza.
Yaani unasikia kwamba umekuwa relieved.
Tena siku zingine nitaota, nimeanza, nimeanza, niamke katikati. So nikiamka hapo katikati kabla nimalize, ninaomba, ninasema shetani ashindwe. Na hivyo ndio inapotea kabisa. So nikilala sitaota tena.
Okay.
Ama nikaota nimefanya hizo vitu siku kucha. Hiyo siku sijisikii kuamka, nikiamka niko mchovu, hata kazi siendi.
Umechoka.
Saa inabidi tu nikae hapo hivyo.
Okay. Okay. Aha. Nadhani kwamba si jambo la kawaida kwa sababu, okay, watu wanaota na so, kwa wakati ambapo najua kwamba vijana wanaenda kubalehe, mambo kama haya labda hutokea, lakini kuna jinsi ambavyo yatokea mpaka wasema kwamba hili jambo si kawaida. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, hatutaenda mbali sana, kipindi chetu kienda kufika mwisho, ila tulikuwa tunaomba kwamba kama unaweza ukatusaidia kwa njia moja ama nyingine kutafsiri mambo kama haya, na pia uweze kumweka msichana huyu katika maombi, itakuwa jambo nzuri sana. Hatuna mengi ya kusema, ila tunataka kushukuru ule muda ambao umetupa wewe na wakati wako kututazama na kutusikiza, na najua kwamba waenda kuchukua hatua, na kuna wale tayari najua kwamba mshaweka ujumbe hapo chini kujaribu kuzungumzia hili jambo likoje ama limetendeka vipi. Tukukaribisha wewe pia mpenzi mtazamaji, ikiwa kwamba uko katika changamoto kama hii, hapa Mwamogusii TV utapata jibu, utapata suluhu, kwa sababu humu ndani kuna wachungaji na kuna waombaji pia ambao wanaenda mlimani Katoroni wakaenda kuomba, watakuweka kwenye maombi na shida yako itaisha. Zaidi ya yote tunamwaminia Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uwezo wa kuyafanya mambo yote. Kuna mambo ambayo tunafanya na tukizani kwamba ni nguvu zetu, kumbe Mwenyezi Mungu ashapita katikati. Hivyo mpenzi mtazamaji, nataka nikuage na kukuambia kwamba mwaminie Mwenyezi Mungu na kila wakati muombe yeye. Dada amesema kwamba akiomba mambo haya hayafanyiki, na shetani asikia tu kwamba hapa moto umetajwa, moto ambao unaramba. So ikiwa nawe uko na changamoto, try it. Ubaya wajua sisi wakati mwingine tunakuwa wazembe. Wakati ule ambapo tutataka msaada ndio tupo kwenye magoti. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu atusaidie. Tukishapata tunasahau. Nakumbuka wale ambao walikuwa maskini sana walikuwa wanaomba sana yani. Anakesha mpaka anamwambia mchungaji, naomba uniombee. Kila wakati anapiga simu akisema, mchungaji, naomba uniombee. Lakini alipopata gari ya kwanza, ya pili, ya tatu, akasema Mungu ni mambo ya kusahaulika. Kuomba ombi ama akiomba na anakuja kupiga amen asubuhi yake. Kwa hivyo kama uko pale na wewe ni mmoja wao, rudi kwenye maombi, rudi kule ambako umeanzia. Sasa dadangu, naomba kwamba watazamaji wetu tuliamua kuja wazi hapa tupate kuelezea, naomba kwamba upate kuzungumza nao na ule msaada ambao wahitaji kutoka kwao, tupate. Unajua hapa leo hatuombi pesa. Tuomba pesa kweli? Ama kuna mahali umefinyika wataka msaada wa pesa? Hapa tunaomba pesa wajua. At times tutaomba pesa kama una renti, una nini, labda umeacha kazi kwa sababu mambo kama haya, siku mbili tatu hujapata renti, hujapata chakula. Hapa tunaomba mpaka pesa. Tunaweza omba pesa hapa. Na kuna watu wazuri sana wa kutoa pesa. Wamogusii tumetajirika, kuna ndugu zetu, kuna dada zetu wamebarikiwa sana. Ukisema kwamba wataka pesa watakupa. By the way, unafanya nini? What do you do for a living?
Okay, mimi nafanya salon, lakini sana sana nafanya mambo na beauty.
Beauty. Hivyo nikikuita utanitandika hapa nikae kama mzungu?
Kabisa, kabisa.
Okay.
Hiyo kazi nimefanya kwa miaka 3 saa hii.
Lakini amini usiamini, hakuna customer amewahi nitafuta aniambie fulani leo. Leo nataka kutengenezwa.
Njoo nitengeze. Aha.
Yaani mimi ni ile tu nikuwe pale, mtu akuje mwenye hajui, akuje tu nimtengeneze. Si ati sijui kutengeneza, si ati kazi yangu si perfect. Kazi yangu iko very, very perfect. Lakini sasa yani sina watu, sina customers wenye like wakikuja huko wanikosa watatengenezwa. Mimi niko pale kutengeneza wale excess. So hiyo yenye inanifanya nasikia kujichukia saa zingine like, mbona mimi nimekaa huku miaka hii yote
Na hujaipata. It gonna be alright.
na sijaipata. Okay, maisha yangu ni ile nipate nisipate, niko tu.
Nipata potea.
Nipata potea.
Kazi wajua vizuri.
Kazi najua vizuri, customer nitamuongelesha vizuri. Lakini sina, yani kuna, okay, kazi yetu, kazi yenye tunafanyanga sisi, ina depend umekaa hapo miaka mingapi.
Okay.
Juu ukiwa perfect, ukikaa like 1 year, unapata watu wako wanakupigia simu hata 6 asubuhi, wanakuambia leo naenda mahali, Hiyo yenye inaonyesha kazi yako ni mzuri.
nataka unitengeze, ama njoo kwa nyumba unitengeze. Okay.
Na umekaa kwa hiyo industry for long, so uko na watu wako. Hiyo mimi sina. So mtu mwingine akaniambianga kitambo sana, akaniambia, "Hizi ndoto zenye unaota, hakuna siku yenye utabarikiwa, hakuna siku yenye utasonga mbele."
Alikwambia kwa nia nzuri ama kwa nia mbaya?
Okay, aliniambia like advice. Akaniambia, "Hizi ndoto maana yake inakuanga hivi, huwezi endelea kama ni biashara, yani huwezi." Juu hata kuna siku ninaotanga nikiwa primary school.
Yaani zinakurudisha nyuma.
So hii primary school pia mtu akaniambia, yani hiyo inamaanisha unarudi nyuma, hakuna venye utaenda mbele. Maisha yangu mimi ninaishi ile ya pata potea. So kama kuna mwenye anaweza nisaidia, anisaidie tu.
Okay.
Na Mungu atambariki.
Aha.
Na zaidi ya yote maombi. Maombi ndio kitu ya kwanza.
Okay.
Mungu atanisaidia.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Basi, mpenzi, kumbe nilikuwa naliacha nyuma jambo ambalo ni nzito sana. Wasikia kwamba kando na mambo haya kufanyika, kuna vile yamemwathiri na anaona kana kwamba maisha yake anajichukia, ama kuna vile anaona kwamba hafai, kwa sababu yeye kama msichana, gharama ya wasichana tunaijua kwamba ana gharama zake zile ambazo lazima yani afanye haya na haya, na hapo lazima pesa ipate kufanya nini? Ipate kutumika. Kama umri wake hawezi akakaa nyumbani, inakuwa jambo la aibu kwamba miaka yote uko nyumbani, ulimaliza shule, mpaka mzazi anakuuliza, "Kweli wewe mbona hufungui macho?" Ametoka ako mjini kujitafutia, lakini hajafanikiwa kwa sababu ya hizo sababu ambazo tumeelezea. So kama uko pale wataka kutengenezwa, hatutaki tuseme kwamba huyo hapana, ako na nini na nini, lakini kama uko pale wewe wataka kutengezwa, urembeke, ukuwe mtu mzuri, unapendeza, haswa kwenye maharusi, kwenye kwenda kumuona mpenzi wako, kwenda deti, kwenda hapa na pale, utamtafuta, lakini utamtafuta kupitia kwa namba yangu, kwa sababu kwa sasa hatutaki kuweka namba wazi, uanze kutafuta huyu ni nani. Sasa au ukimtaka huyu, nitafute mimi, nitakuconnect kwake moja kwa moja ili apate kukufanyia kazi. Tunaamini kwamba mambo haya yakiwekwa kwenye maombi yataisha kwa jina la Yesu na atakuwa sawa. Yesu alipokufa msalabani, haya ndo mambo ambayo alishughulikia. Damu yake ilipomwagika, ilisafisha yote, ikasafisha dhambi zetu, ikasafisha magumu yale ambayo yangewezekana, ikakata minyororo ya ukoo. Mambo kama haya saa zingine yanatokana mambo na ukoo, na kuna vile ambavyo yaweza kutatuliwa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Kile ambacho kinatakikana hapa ni mwongozo ulio sawa, dada aongozwe kwenye mwongozo ulio sawa na apate kibali kwa kazi ambayo unajua kwamba hicho ni kibali ambacho hakiko. Kuna wengi ambao wanaanza kazi leo, ameanza saloni, amenunua gari, amenunua pikipiki, lakini yeye bado anasikia kwamba amekwama, na kulingana na yale ambayo huwa yanatokea usiku, yamemfanya arudi nyuma, mpaka saa zingine anajiona kwamba yeye katoto kadogo kamevalia uniform, kako primary. Nilishaambiwa jambo kama hili na bishop ambaye nilimtembelea. Nilishaambiwa jambo kama hili, na wakati ambapo tuliomba, tukaona muujiza wake Mwenyezi Mungu.
So kama uko pale, tunahitaji mwongozo wako, tuongoze kiroho. Kama wewe ni mtu ambaye amepakwa mafuta, labda mchungaji, we need your prayers so that this beautiful lady arudi kwenye hali yake ya kawaida na mambo yote yapate kuwa sawa. Hatuna aibu, hatuna aibu kuyaleta mambo haya wazi. Kitu ambacho tunahitaji ni ule kwamba usalama, mtu mahali ambapo analala awe salama, kwa sababu sie wengine kama tunalala vizuri na rafiki yetu analala vibaya, kwa nini tunyamazie? Lazima tupige kelele. So upande mwingine unaweza ona kwamba ni mambo ambayo hayafai kuja wazi, lakini tumeyaleta kwa sababu ya rafiki yetu. Nataka nikuage mpenzi mtazamaji, na tumweke dada yetu kwenye maombi, na pia ukitaka kufanyia kazi, kwa sababu najua kwamba mtumishi wake Mwenyezi Mungu akiinua tu mkono na kusema, "Mungu uliye juu, tenda muujiza," najua kwamba yote yatawezekana. Hakuna mapepo yale ambayo yanamzidi Mwenyezi Mungu wetu, anayaweza yote, na kupitia kwake yeye najua kwamba zote tutakuwa salama. Nilishakwambia kwamba ikiwa kwamba uko pale una changamoto ambayo wataka tuiweke wazi na upate kupata suluhu kutoka hapa hapa Mwamogusii, njoo hapa tupate kusemezana, na pia kwa lugha yetu tonyare kugayana, tuyagayane. I know from you, ntonyare kuyagayana kupitia kwa kuchangia kwako na comment yako hapo chini. Okwo nakwo okogayana. So, mpenzi mtazamaji, nakuaga hadi wakati mwingine nitakapokuletea programu kama hii, na tutakuwa tukivinakili ama kurekodi vipindi hivi kila wakati, kwa sababu najua there is a lot in Mwamogusii ambao tunahitaji kushare na watu wetu ili tupate suluhu la kudumu. Umekaribishwa Mwamogusii TV, enkoro ya Omogusii, na kule ambako uliko tunapiga hodi kesho, kesho kutwa.